Kwenda kwa machinga na bodaboda kujifunza kumeturahisishia kazi serikali, kwa sababu wenyewe sasa wamekuwa walimu wazuri, wamekuwa na uelewa, na mpango wetu ni kwamba elimu walioipata tuifikishe kwa tunaowaongoza katika wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mazungumzo yetu umetoa maombi makubwa matatu. Kwanza, pamoja na kupongeza jambo hili, basi ikinipendeza na nyie mpate mafunzo. Mimi nasema ombi hilo nimelikubali. Nimelikubali na muandae passport. Na kama hamna passport kwa nchi ya Rwanda, mnaweza kwenda na makaratasi mengine. Msiozidi watano muende Rwanda. Nimeiona hoja ya nyinyi kama viongozi wa kitaifa ambao ni kioo wanyie, kama wadogo zenu wamekwenda kujifunza, na kwa sababu Dar es Salaam ina wamachinga wengi, lakini pia kwa sababu ofisi ndogo ya machinga inatokea mkoa wa Dar es Salaam, mimi kuwa mlezi wenu wa kuwasaidia safari hiyo sina kipingamizi. Na hawa wadogo zenu wao mambo yao mazuri. Hawa kituo kinachofuata ni Afrika Kusini. Na wanajua mimi sio mtu wa kona kona, nikishalisema jambo linafanyika. Mmeomba kikao na Mheshimiwa Rais. Nataka niseme kwamba nimelipokea, nitalifikisha jambo hili kwamba mnaomba kikao na Mheshimiwa Rais, nyie uongozi na wenyeji wenu hapa mkoa wa Dar es Salaam, lakini zaidi nyie wa taifa, kitaka kikao faragha na Mheshimiwa Rais, mimi nitalifikisha. Lakini pia mmeomba kufanyika kwa mkutano mkuu wa machinga taifa mkoa wa Dar es Salaam. Mimi nimelipokea na niko tayari, ila ningetoa ushauri ufuatao. Kwanza, ili tufanye mkutano mkuu wa taifa mzuri, la kwanza tumalize swala la safari. Mtoke kwenye safari, mshatoka kwenye safari, wakati huo na Mheshimiwa Rais nitakuwa nimemuomba ili mkiwa mmetoka safari mmerudi tukutane na Mheshimiwa Rais. Tukishamaliza kukutana na Mheshimiwa Rais, tunaandaa na mkutano mkuu na kumuomba kuwa mgeni rasmi. Tunataka mkutano kama tunavyoandaa mikutano mingine. Hatutaki wajumbe wapate shida. Wapi watafikia? Wajumbe watalala wapi? Wameratibiwa, wanatokaje, wanafikaje kwenye ukumbi? Tunataka mkutano uliotulia. Na nyinyi wenyewe mmethibitisha kwamba mlikuwa mnafikiri mpeleke mkutano kwenye mkoa uliotulia, na mmechagua Dar es Salaam ni mkoa uliotulia, na sisi hatujawahi kushinda jambo. Tunataka wajumbe mtakaoainisha kwamba hawa ndo wajumbe wanaokuja kwenye mkutano mkuu wa machinga taifa. Sisi tunataka kuwatreat kama wajumbe tunavyofanya wa vyama vya siasa. Watafikia hoteli gani? Watapokelewa? Kuna kamati ya malazi, kuna kamati ya ukumbi, kuna mimi sitaki kufanya jambo dogo. Nataka jambo kubwa zuri lililotulia, mkutano mzuri wa machinga taifa ukafanyika Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi niko tayari, tembeeni kifua mbele. Sisi Dar es Salaam tunafarijika na tunajivunia mpango wa kuwapanga wa machinga kwa sababu kubwa tatu. Moja, Dar es Salaam sasa ni safi. Hakuna ubishi. Dar es Salaam ni safi. Ukiwa na smartphone yako hapo ukiandika tu top 10 za majiji yaliyo safi Afrika, utaona mwaka jana Dar es Salaam inatajwa, mwaka huu tena wametoa Novemba kwa mwaka huu Dar es Salaam inatajwa. Kwa hiyo sisi kuwa kwenye top 10 sasa hivi ni jambo la kawaida Kwa Afrika. Mafanikio ya usafi ni kutokana na udhibiti wa biashara holela, watu wamepangwa vizuri, wanajua takataka zitupwe wapi, zitafuatwa wapi, kwa wakati gani. Kwa hiyo hiyo ni faida ya kwanza. Lakini la pili ni swala la mapato. Kulikuwa wakati fulani watu wanasema tunafunga maduka, tunashindwa kufanya biashara, wamachinga wanatusumbua, wanapanga mbele yetu na nini. Jambo hilo sasa hivi ni nadra kulisikia. Kwa hiyo kama mlivyosikia taarifa za mapato katika fedha za TRA zilizokusanywa trilioni 2.7, asilimia 80 ya mapato ya kikodi yanatokana na mkoa wa Dar es Salaam. Asilimia 80. Kwa hiyo maana yake Dar es Salaam inafanya vizuri, mapato yanazidi kuongezeka. Lakini pia sababu ni pamoja na kwamba kila mmoja amepangwa katika eneo lake. Kwa hiyo la tatu ni usalama. Unajua zamani ilikuwa ukitoka airport ni vibanda kulia kushoto mpaka unafika Wizara ya Elimu, unachungulia pale Ikulu kabisa. IFM kote kulikuwa mabanda, posta humu mabanda yamezagaa. Mara nyingi mabanda yale yalikuwa yanakaa vibaka pote humu ndani. Hapa tulipozunguka Anatoglo kote kulikuwa na mabanda. Kwa hiyo unakuta watu mateja analala humu usiku, yanapora watu na nini. Usalama sasa upo kwa sababu mabanda yale yaliyokuwa yanaweka vibaka yote hayapo na watu wako katika utaratibu mzuri. Na msisitizo sisi umekuwa kuhakikisha masoko walikopelekwa machinga yana mazingira rafiki ya wao kufanya biashara. Kuwepo na maji, magari yaende, huduma zote muhimu zipatikane na wote wakiwa pale wafanye biashara. Kwa hiyo sisi muda wote tumeendelea kuhakikisha kwamba changamoto zile zinashughulikiwa na uboreshaji wa maeneo ambayo machinga wapo, maboresho yanaendelea kuboreshwa. Na leo Dar es Salaam na wamachinga taifa SHIUMA tumezaliwa upya na ni kitu kimoja.